Haya bwana, leo tupo hapa Kilingeni, lakini tulikuja kuonana na mtaalamu hapa, tulipigiwa simu tukafika mpaka hapa, lakini baada ya kufika hapa tumekutana na kijana hapa ambaye tunamuona mbele hapa, ni kijana ambaye alitambulika kama ni mdogo wake Tajiri Chui. Sasa hatujajua kuna nini kinachoendelea na kwa nini yupo hapa kwa mtaalamu hapa mganga. Vipi lakini habari mheshimiwa?
Habari nzuri, habari za huko tokapo?
Salama kabisa eh?
Salama, karibu sana.
Asante. Haya, tuna vipi kaka?
Bwana Mungu ni mwema ndugu yangu, vipi? Na masiku.
Salama. Haya, tungependa kufahamu tumefika hapa lakini sikutegemea kama nakutana na wewe mahali hapo, kwa sababu tulikuja nikajua nakutana na mtaalamu hapa Darueshi, lakini atatuambia ilikuwaje na kwa nini kuna wewe na mnafahamiana vipi mpaka tuko hapa. Labda tungeanza hapa, angetuambia.
Huyu hapa amepata mawasiliano yangu, amekuja hapa ofisini ana siku kama ya tatu hivi. Alikuwa yuko sawa, ameletwa na ndugu zake, lakini baada ya kumfanyia tiba ndio leo kidogo amekaa vizuri, amekuja hapa yeye mwenyewe kama yeye kwa ajili ya kuja kuzungumza swala lake au swala lao linalowasumbua, kwa sababu huyu ni nafikiri watu wengi wanamfahamu, ni mdogo wake na Tajiri Chui. Tajiri Chui ni kijana wangu ambaye alikuja hapa ofisini tukafanya majambo mengi sana, mengi pamoja na masuala ya utajiri, na pia nikampa masharti yangu ya kufanya, lakini sasa baada ya kumuona huyu mdogo wake anaenda katika njia zake, ameamua kumfanyia vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo huyu alitafuta mawasiliano yangu kutokana na uongozi wa Tajiri Chui wenyewe, kuna mtu pale pale katikati ambaye anafahamu ambaye alikuja nao. Kwa hiyo huyu na yule nini ni marafiki. Kwa hiyo akamwelekeza, bwana, mtu fulani alofanya hilo swala ni Darwesh, ila nitakupeleka kwa siri. Umeelewa vizuri? Na mimi hapo nyuma na Tajiri Chui kuna vitu kidogo tulikuwa tumetofautiana, kwa sababu nilikuwa nimemchukua hapa, amekuja ofisini tukafanya kafara, lakini nikampa sharti la kwamba mimi natakiwa naye tusafiri, tusifanye hapa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hapa vitu vingi vinakuwa hakuna. Kwa hiyo nikatoka na yule bwana mpaka mkoani. Umeelewa vizuri? Njombe. Umeelewa vizuri? Tulipofika Njombe akaniambia wao wapo mara mbili. Kuna kundi la Wakristo na Waislamu katika familia yao. Umeelewa vizuri? Upande wa mama yake ni Muislamu, baba yake ni Mkristo. Na unajua vitu hivi vinakupo katika mataifa yetu hapa Afrika ni mara nyingi inakuwa hivyo, baba atakuta Muislamu, mama Mkristo, au mama Muislamu, baba Mkristo. Kwa hiyo kwa imani yake ya Kikristo alikuwa kashangaika sehemu nyingi, kaenda Freemason, kaenda wapi, kaenda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta mali, kutokana na maisha ya kwao ni magumu sana na hali ni ngumu. Kwa hiyo katika hali ya utafutaji alishapita sehemu nyingi sana. Alishapita, alikuja na rafiki yake mmoja hapa, lakini kwa majina nitamhifadhi, ana maduka yanasumbua sumbua sana maduka yake. Umeelewa vizuri? Ambayo huyo kiongozi au huyo rafiki yake yeye katika upande mmoja au mwingine alikuwa amefanikiwa kwa namna yake na maduka yake anayotamba nayo, lakini naye pia amekosea masharti. Sasa maduka yake usikii hata matangazo kwa barabarani unakopita. Ila sasa Tajiri Chui sharti ambalo nilompa, mbali na yale mambo alikuwa anayafanya, nilimwambia kabisa baada ya miezi 11 ndio unatakiwa ujilipue.
Eh?
Baada ya miezi 11 inatakiwa ujilipue. Baada ya miezi 11 inatakiwa ujilipue.
Ajilipue kwa namna ipi yani? Mabomu ajilipue vipi?
Yaani ajitoe mwanga sasa, kwamba ni tajiri, atambe baada ya miezi 11, lakini yeye kafanya ndani ya miezi 8. Ndani ya miezi 8, na pesa alikuwa anapata kwa sababu miezi 8 nilompa hiyo miezi 11, na maana ni mtu wa kukaa ndani na kufanya vitu vingine. Yeye kazi yake kula na vitu vingine na vile ibada zile nilizomwambia afanye na kupata hizo mali. Ni sio njia sana za kusema masharti ambayo ni mabaya sio na hapana. Nimempa njia ambazo unaweza ukafanya jambo na likafanikiwa, ila miezi 11 inatakiwa ujilipue. Yeye kafanya miezi 8 kajilipua, akaona zile hela zilizokuwa pale zimemtosha. Ndio akaanza kumnunulia mama yake ile gari. Na ilikuwa makubaliano sio yale kwamba hutakiwi kujilipua kwa waandishi wa habari. Unatakiwa vitu vyako vifanye kwa siri, watu wakufuate wewe. Unaelewa vizuri? Lakini yeye kajilipua ndani ya miezi 8. Sasa hiyo ni mbaya kipande wake. Hasara inaenda kwa familia nzima, damu ile. Kwa hiyo tatizo linapotaka kumtokea yeye lazima litaanza kwa ndugu, litaanza kwa ndugu. Kwa hiyo ndugu nao watakuwa wenye kuwa na hasara katika nini? Kwenye shughuli au matatizo. Kwa hiyo nilimwambia athari itakuwa kwa familia nzima, japokuwa jambo nalifanya yeye. Na nikamwambia mama yako hutakiwi kumsaidia, uwe naye karibu, lakini sio kumsaidia. Masharti alivyosema, na sio mimi nilozungumza, na mizimu ndio ilizungumza hivi, kwa sababu yeye alitaka ule utajiri wa mizimu kabisa, unaelewa? Sio utajiri wa kusema tutumie majini au tufanye dawa. Alitaka utajiri wa mizimu, nikamsafirisha nenda naye sehemu tukafanya jambo. Kwa hiyo kile kitendo kilinikera sana cha kuwaita waandishi wa habari, kumpelekea gari mama yake, yani ni kitu ambacho kimenikera sana. Na pia mimi mpaka nikawa napata taarifa usiku za majeneza bwana. Sasa majeneza bwana, utaona ndoto za majeneza kutokana mimi sio mtu sana kufuatilia katika mitandao. Ila msaidizi wangu akaja akaniambia, bwana yule kijana Chui, bwana mdogo yule uliomfanyia hii kazi, mbona mtandaoni uko kachafuka sana, afu tajiri, yani magari imekuwaje? Nikamwambia ngoja niangalie katika kipimo. Kwa hiyo katika kipimo nikasema, mbona sasa miezi 8? Nikampigia simu yangu lakini hakupokea. Baadaye nikampigia tena simu, akaniambia dokta, vipi kwema? Nikamwambia nitakucheki ngoja. Nikamwambia sawa. Akanikatia simu. Hayuko busy. Nikaja nikamtumia tena message, vipi? Uliniambia utanicheki tena saa 12. Akaniambia ngoja nitakupigia. Message alotuma, kuna sehemu nipo nina kikao. Sema sawa, labda kuna vitu anavifuatilia vya muhimu sana, ngoja nimwache. Kweli kwa mimi nikawa nimemwacha. Ila sasa baada ya zile ndoto za majeneza, lakini nikawa namuona yeye mbona ina kama mtu ambaye mwenye kukosea vitu au mwenye kuwakosea watu, kwa nini inakuwa hivyo? Sababu anakosea watu, anakosea vitu, kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo tofauti na alivyokubaliana. Umeelewa? Sababu mtu ambaye kusaidia kitu ambacho mchokifanya hutaki kukitangaza au kukifanya kama ndo biashara yako. Sasa wewe unapokuwa daktari, unapokuwa Freemason, ina maana vitu ambavyo mizimu yenyewe inafanya nini? Inakasirika, inachukia. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda alafu baadaye vinafanya nini? Vinaisha.
Sawa, hebu tutarudi tena huko kwa upande wako. Sasa tunataka tutamani au tufahamu ilikuwaje kumuona huyu kijana mahali hapa, na yeye alisema hataki tena kujihusisha na haya mambo ya kaka yake. Ilikuwaje mpaka amejihusisha, amekuja amekufuata kwako? Labda na yeye angeongea kidogo kama anaweza kuongea au kama unampa ruksa ya kuongea kidogo.
Mimi nampa ruhusa, muulize mwenyewe atakupa kila kitu.
Kijana, ilikuwaje mpaka umefika mahali hapa kwa huyu mtaalamu?
Bwana, mimi kuna ile mara ya mwisho nilipokuja kuambia kwamba kuna project nimeiachia, project kwamba nimeiachia, kifua bado kifua kinasumbua. Ama ile project niloiachia kuhusu kuongelea brother the way jinsi mambo yake anavyofanya katika ile nyimbo ambayo niloachia juzi kati ile, mpaka nikawaambia watu wa search Can Love Moyo katika digital platform zote nyimbo inapatikana. Sasa nahisi brother naye kasearch kaisikia nyimbo, kuna vitu navyo nahisi kidogo kavisikia mule nilivyovitaja kiu serious. Sasa hizi siku mbili tatu za nyuma hapa ndo matatizo yakaanza kutokea. Kwa nilistroke huku chini, kiuno kikawa huko hakifanyi kazi, nikamcheki familia yangu na kufanya mpango wa kunileta hapa, sababu niliwaambia tu mama, mimi nahisi hizi moment zote zinatokea brother anahusika, ushanielewa? Kwa sababu ile nyimbo niloachia ile ya moyo ile ina yani tuseme nimemuongelea sana pia na kiupande wake mambo anayoyafanya, kwa sababu nilijaribu kuwafikishia hata watu pia wanaopenda music kwa njia ile, maana nikaona tu hata hivi pia naweza isaidie. Kwa lengo niliamua kufanya vile ili mradi ni kuepuka, ushanielewa? Sasa baada ya kuona nimefanya kitu kama kile, ndo nahisi akanipa haya matatizo. Kwa hiyo nikaona hapa nisiende sehemu nyingine yoyote, Itabidi niende kule kule anapofanyia yeye tiba zake, maana mimi na kama brother pale naye pia katika kundi lake, ushanielewa, ni ananifahamu mimi na ukweli ananipendaga sana. Kwa hiyo akanishauri twende sehemu nitakupeleka na watakutibu fresh. Kwa hiyo walivyonileta hapa wamenitibu tibu, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naendelea vizuri.
Haya bwana, pole kwa hayo matatizo uliyopata. Tuendelee pia na mtaalamu kwa yale yote ambayo kazi unaifanya. Kwa hiyo ina maana utajiri wake yeye inaonekana au inasemekana ni Freemason na sio mambo ya uganga. Vipi tena tunakuja kusikia hivi vitu kwamba ni vya uganga na wewe ndio ulifanya push yeye kwenye ule utajiri?
Utajiri wake kiukweli sio wa Freemason, ila mwenyewe ndo anasema ni Freemason. Kutokana na watu wengi wanaamini katika masuala ya Freemason. Kutokana na karia hii ya sasa hivi watu wengi hawaamini masuala ya uganga. Wanaamini masuala ya Freemason kwa sababu tayari kuna watu wengi washazunguka sehemu nyingi kutapeliwa, kuliwa mazao, vitu wanafanya lakini haviwi. Mtu anakuwa mwenye kuwa haeleweki. Kwa hiyo maana yeye kwa vitu ambavyo alivyofanya hataki kutoa siri yake watu wakajua. Ndio maana anasema ni nani? Ni Freemason. Ukiangalia Tanzania watu wengi huwezi kukuta ma Freemason. Utadanganywa tu. Kwa hiyo kaona naye atumie njia hiyo ya Freemason, lakini hakuna nguvu ya Freemason ambayo anatumia. Ma Freemason wanajulikana bwana, ukiwatizama utajua Freemason.
Okay. Haya, tunataka tufahamu pia katika hizo nguvu ambazo wewe unazitumia kumsaidia mtu kuwa kutoka kwenye umaskini mpaka tajiri. Umesema ulimpa masharti ya kutokuwa na ukaribu na mama yake, lakini yeye amevunja hayo masharti, kaonyesha ukaribu nini nini. Lakini pia mama yake alisema kwamba yeye alikuwa anaona kama mwanae anataka kumuoa. Ilikuwaje? Kwa upande wako labda unaifahamu hiyo kwamba labda ulimwambia katika huo ukaribu, kuvunja ukaribu na mamake kwamba mamake pia hafe?
Hakupata masharti hayo. Hakupata masharti ya kwamba mama yake afe wala kumuoa mama yake. Hapana. Masharti alopata ni kwamba asiwe karibu na mama yake. Umeelewa vizuri? Yeye afanye mambo yake, ila mama yake amsaidie tu katika vitu ambavyo vinavyohusika kama mzazi, ila asiwe karibu na mama yake. Masuala ya kumpelekea gari, sijui kumpa nini, yote ile haikuwa katika masharti ambayo alipewa, wala hakupewa sharti la kuua. Kwa labda kutaka utajiri wa umaarufu sio wa pesa ni sawa, kaamua mwenyewe kufanya hivyo, lakini masharti yamekosea. Alikuwa miezi 8, alikuwa miezi 11, kafanya miezi 8 kujilipua, na alimwambia atakiwa ajilipue miezi 11. Ndio masharti alikuwa miezi moja.
Ina maana wewe kwa upande wako ni nguvu gani ambazo unatumia au kitu gani ambacho unasema hiki mimi na nguvu tofauti na wataalamu wengine, tofauti na waganga wengine? Yaani nguvu gani ambayo wewe unaiaminia, unajiaminia kwenye upande wako kazi ambazo unazifanya?
Nguvu mimi naitumia, nguvu naiaminia ni naomba sana mizimu. Naomba mizimu, na mizimu ndo inanipa dawa, inaniletesha dawa mara nyingi kwa sababu ya kazi zangu ninazozifanya. Na huwa inategemeana na kazi, mtu kazi anaweza kufanyia hapa ofisini, ila kazi nyingine wanafanya nje na ofisi. Nje ya ofisi. Na watu wengi wanaonaga sehemu tofauti tofauti. Huwa kazi ambazo za kawaida huwa nafanya ofisini, ila kazi kuhusiana na masuala ya mali, pesa, tajiri wasifanye hapo nje ya ofisi.
Okay. Yaani hebu tueleze vizuri hapo kwamba kazi za kawaida, kazi gani ambazo huwa unafanyia Kilingeni hapa ofisini kwako hapa tulipokukuta, na kazi gani hizo ambazo za utajiri unafanyia nje ya ofisi kwa namna ipi? Unaweza labda ukatueleza vizuri tufahamu utaratibu wako mtaalamu.
Kazi ambazo nazungumzia ofisini za maradhi, mtu anaumwa, amefanywa, amepewa mambo mabaya, karogwa, uchawi, ana jini mbaya, karogwa, matatizo tofauti tofauti ambayo ya kawaida yani, ambayo yakutibika tu ofisini. Unaelewa? Lakini matatizo ambayo ya mali, umeelewa vizuri? Pete, vitu tofauti tofauti lazima uende ukazungumze na mizimu. Huamini kwa kama wakala wako ambaye anakusikilizia mambo yako, lakini wenyewe ndo wanasema na wanazungumza kitu gani ufanyie, kitu gani upate kwa wakati. Naam.
Okay. Haya, sawa. Na kitu kimoja pia katika hivyo vitu ambavyo unavifanya, kuna
Nini?
Tunataka tufahamu kwenye hili pande, kwenye huu upande wako, kwako unamtibia mtu au unamfanikishia mtu mambo yake akiwa anaamini imani gani, akiwa ana imani gani, hili kwako aje akiwa na hizo huo utofauti, yaani wewe unaangalia kitu gani kwake, kwamba labda ni mtu wa Mungu sana, huyu ni shehe, huyu ni nabii, huyu ni mchungaji, wote unawapokea au kuna namna ambayo unaangalia mtu wa kumsaidia?
Hawa watu wa imani zote, kila binadamu ana imani yake, lakini pia tunamwabudu Mungu mmoja. Nafikiri umelifahamu. Hakuna binadamu ambaye asijua kama kuna Mungu, ila hawa watu wa imani pia wanakuja hapa na kuchukua vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya katika mambo yao wenyewe. Sijui unaelewa vizuri. Na mimi huwa nguvu nazozitumia ni natumia nguvu nyingi sana, kwa sababu pande zote mbili mimi huwa nafanya vitu katika kitabu, naelewa vizuri, nafanya masuala ya vitabu pia, katika masuala ya mizimu ndo kabisa, yani huko ndo kabisa ni hatari kabisa, kwa sababu nina uwezo wa kufanya kitu yani mwenyewe ukashangaa kitu gani ambacho nilichokifanya kwa muda wote, yani kuanzia muda wote, yani naweza nikafanya jambo ambalo mwenyewe ukashangaa kwa staajabu. Na watu wengi wanakuja hapa mara nyingi wanakimbiaga masharti sehemu ninazowapeleka huko, kwa sababu mimi huwa sitaki ufanye kitu kwa kujutia, bwana nikupe kitu, chukua kitu kama nitakafanya utafanikiwa. Hapana, nataka ujionee mwenyewe live kwamba kweli nafanikiwa na ushahidi kweli nimeona. Unaelewa vizuri? Na uwezo wa kuitia mzimu usiku na ukaongea nao na ukafanikisha jambo lako. Na uwezo wa kuita majini kwa kutumia kitabu na ukazungumza nao na ukafanikisha jambo lako. Na uwezo wa kuitia wachawi ukazungumza nao ukafanikisha jambo lako. Lakini ni kwa njia tofauti na tiba tofauti. Na tiba tofauti tofauti ambazo unazoweza ukafanyiwa na mimi Majeshi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo katika mujibu wa kazi yangu ambayo naifanya, kama nilivyozungumzia nguvu zangu, huwa nafanya katika kazi za nguvu nyingi sana sana. Na watu wengi wafahamu. Kama nafikiri unakumbuka, watu wengi walikuja katika masuala mazima ya kurefusha maumbile, nguvu za kiume, na 100%. Kwenye hiyo 100% na 100 pia umefanikiwa watu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye mwenye malalamiko kwamba mbona ile dawa unipatia sijafanikiwa. Hakuna. Kama angekuwa angekupigia simu, bwana ile dawa nenda kutumia pale au kitu nilichofanyia sijafanikiwa. Nimewafanikishia katika swala la nguvu za kiume na kurefusha maumbile na mafanikio 100%. Unaelewa vizuri?
Kwa hiyo bwana, hadi watu wanatafuta nguvu za kiume wanakuja mpaka kurefusha maumbile yao.
Ya, watu wanakuja kurefusha maumbile yao na dawa za nguvu. Bwana mimi nguvu sina, maumbile yangu madogo toka nilipozaliwa, maumbile yangu hayawezi. Yaani sifanyi kitu ambacho kile, lakini watu wanakuja na wapatia dawa na wanafanikiwa vizuri na maumbile kurefusha. Mwingine maumbile yake madogo kabisa. Anakuja mtu hapa anaonyesha da. Nasema mtu anaonyesha maumbile anasema da, imekuwaje?
Sawa, mtu ili apate utajiri kwa kawaida tu inatakiwa afanye jambo gani ili aje kwako? Akaa yani huku anapokusikia sasa hivi hajiandae kwamba mimi nataka huyu mtu, mbona kweli alimfanikisha yule tajiri, eh? Yule anajiita tajiri, hebu nifanyeje mpaka nimfikie na nifanye maandalizi gani kwa haraka haraka ambayo kwa utajiri wa kawaida.
Lazima kwanza aje nimtizame kwanza. Kisha mtizama nyota yake na vinginevyo, baada ya hapo nitampa go ahead kwamba kitu fulani tukifanya utafanikiwa. Lakini huwezi kumpa tu tajiri mtu from nowhere, bwana nakupa njoo. Au mtu amekuja tu bwana nataka niwe tajiri shilingi ngapi? Nitakwambia lazima nikuangalie nyota yako. Sio kila mtu anakuwa tajiri. Ila kwa kuforce unaweza ukafanikiwa, lakini lazima nikutazame. Nyota zinapandikizwa, unaweza kutumia nyota mtu fulani, unaweza kutumia nyota fulani, nyota fulani. Jambo likafanikiwa.
Ina maana kuna watu wengine wanatumia nyota ya mtu mwingine, unampandikiza nyota ya mtu mwingine.
Watu wanatumia nyota za watu tofauti tofauti, watu wengi sana sana. Unaweza kaa bro, upo na vitu vyako, lakini mtu anatumia nyota yako katika swala zima la kufanikiwa. Kwa hiyo ni vitu hivyo vipo. Mtu anafuga misukule huko anaishi nayo ndani kwa sababu ya kupata mali, anakaa na majoka, anakaa na vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya kufanikiwa. Ina maana ni nyota za watu. Unaweza ukawa na nyota yako tu, lakini nyota yako isiwe katika swala kuwa tajiri. Labda au msanii, nyota yake isiwe katika swala la usanii. Kama ndio na kipaji. Lakini sasa ili uwe na mashiko na watu, si kazi yako sanaa, ili uwe na mashiko ya watu au watu wakupende, watu wakukubali. Sasa nyota yako ile haina nguvu hiyo. Ina maana lazima bwana, sasa umekuja tumekutazama bwana, hapa nyota yako ya ndani. Kwa hiyo tukutengenezee nyota za kupandikizia. Ndio tunakupandikizia nyota sasa. Nyota zikawa kipandikiziwa, na maana wewe Ile jambo lako linakuwa rahisi. Wewe ukisema tu ha, watu wanajibu he.
Sawa. Unafanya kafara za kuua mtu au unafanya kafara za wanyama au unafanya kafara za namna gani? Za hiyo misukule uliozungumza?
Hapana, nafanya kafara za wanyama. Kafara za wanyama kwa sababu za kuua mara nyingi inatokea madhara kwa upande pia wa mtumiaji utajiri. Ina maana mtu anapotaka lile swala la utajiri, anapofanya akija kutumia kafara ya kuua, basi jua naye hatadumu muda mrefu. Hizo zilikuwa zamani, mtu anakula mahindi baada ya miaka 3 anakufa. Ile ni kafara ya kuua, anaua, ina maana na kuua sio mpaka ndugu yako, unaweza kuua mtu yote. Sasa hiyo imekuwa sio nzuri, ila elimu ambayo nilikuwa nayo mimi sio ya kuua, na unakuwa tajiri na unafanikiwa vizuri.
Ndio.
Elewa vizuri, kila kitu kinakuwa katika hali ya usawa.
Sawa. Umezungumza katika huyo chifu huyo nani Tajiri Chui, umesema unamfahamu na ndio umemsaidia. Na kuna watu ambao wanafahamu wanashindanisha kati ya Tajiri Chui na Chief Goodlove. Sasa sijui unamfahamu na ushawahi kumsikia mtu ambaye anaitwa Chief Goodlove, labda kwa upande wako wewe unamfahamu vipi?
Mimi namfahamu kwa kumuona tu, fahamu kwa kumuona, ila sina ukaribu naye wala kupiga maana ya simu. Ila nafahamu tu kwa kumuona. Na kwa jinsi ninavyomuona tu bwana Godlove, si ndio? Na Chui kama angesikiliza jinsi nilivyomwambia baada ya miezi 11, basi hata Godlove asingekuwa anamfikia Chui. Lakini kutokana na Chui hajafata yale matakwa ambayo nilikuwa nimeelekeza, kafanya vile anavyojua yeye kwa ajili ya kupata umaarufu, basi hakuna jambo litakalokuwa hapo, na mwenyewe atakuja kunipa ushahidi hapo. Huu ni mwezi wa pili mwishoni, mpaka mwezi wa 4 utakuja kuniambia Chui kwa katika yangu ndio hayo.
Haya basi, nashukuru kwa yale machache ambayo tumeyasikia hapa kuyafahamu. Si kazi yetu ndo kama hiyo, kutafuta habari za hapa na pale. Na hizo habari zina ukweli namna gani, tunaendelea kusaka, tunapata majibu pande zote mbili, kuna ukweli namna gani. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi.